ITV imezunguka katika mitaa kadhaa ya jiji la Dar es Salaam na kujionea kero kubwa inayotokana na mvua hizo, ambapo baadhi ya abiria na madereva daladala wamesema hawajawahi ona foleni kama hiyo.
Na kero la foleni kwa leo ni hatari. Nikisema ni hatari kwa sababu sio kawaida ya foleni inavyokuaga, japokuwa foleni zipo. Nimetoka posta saa 7, saa 6, saa 7 kasorobo. Nimefika Mwenge saa 10. Sasa hivi nimetoka Mwenge mpaka sasa nishatumia dakika 45 mpaka hapa.
Sasa tatizo liko wapi?
Tatizo miundombinu. Wangetutengenezea barabara, ziko nyingi tu barabara, yani kuhusu barabara kama unatoka Mwenge hizi gari ndogo zingekuwa zinapita pembeni. Hapa katikati kuna barabara tatu. Huku kuna barabara mbili. Kwa hiyo wangeweza kutengenezewa hizi na hizi kidogo tungekuwa sisi wenye daladala tuna nafuu. Lakini leo unaweza ukakosa kazi.
Tumekaa masaa 2 kutoka Victoria mpaka Mwenge hapa, masaa 3 sasa hivi. Sasa tutafika saa ngapi?
Sasa nini kifanyike?
Kifanyike, serikali si inajua, tanua barabara hii.
Aidha, katika kero hiyo ya mvua, gari dogo aina ya RAV4 lenye namba za usajili T617 ARS limenusurika kuungua moto baada ya gari hiyo kuzama katika dimbwi na hivyo watu kulazimika kulizima kwa kutumia vizima moto pamoja na udongo.
Gari imeingia kwenye maji, baada ya kuingia kwenye maji pale ikawa imezima. Ilipozima kuweka betri kuwasha, ndo ikalipuka moto hapo. Baada ya kulipuka moto tukazima hii kwa kutumia fire extinguisher, ndio hii. Kwa hiyo imezima, ndio hatua za kuiwasha sasa hivi.
ITV imemtafuta mkuu wa usalama barabarani kanda maalum ya Dar es Salaam, kamishna msaidizi wa polisi Amiri Konja, ambaye amekiri kuwepo na msongamano mkubwa wa magari katika mitaa ya jiji na kuwataka madereva kutumia busara zaidi wanapokuwa barabarani na kuahidi kuwa jeshi la polisi limejipanga vema kuhakikisha foleni inapungua.
Lakini kutokana na mvua hizi zinazoendelea kunyesha, sio maeneo haya, hata misongamano ipo katika maeneo mengi katika jiji letu la Dar es Salaam. Na kwa upande mwingine, ndio wakati sasa kila idara husika zikaanza kufanya tafiti kwa nini maji yanasimama, ili waweze kujua chanzo na kuweza kukifanyia kazi.
Sambamba na msongamano wa magari, ITV imetembelea maeneo ya mabondeni na kukuta baadhi ya nyumba zikiwa zimezingirwa na maji na wengine wakiendelea na shughuli zao kama kawaida, licha ya serikali kupiga marufuku makazi hayo hasa katika nyakati kama hizi.
Naitwa Jairos Charles. Jairos Charles.
Hebu tuambie.
Tatizo juu la makazi ya mabondeni, serikali ingejaribu kuchukulia uamuzi wake kwamba ingewajengea makazi afu ingewachukulia wananchi wake, ingeenda kuweka kwamba jamani, ishini hapa, sababu sehemu ya mabondeni haifai. Sikizingatia serikali na maeneo mingi tu ambayo ya serikali hapo yamekaa, endapo wangejenga wangewachukua watu wakahifadhi mabondeni, wangewatoa, lakini huwezi kumtoa sasa hivi mtu kwamba mvunjie nyumba yake, ataenda kukaa wapi?
Ni sehemu ya madhara yaliyotokana na mvua ambazo zimeendelea kunyesha hapa jijini Dar es Salaam, ambapo baadhi ya barabara zimekuwa na foleni kubwa sambamba na baadhi ya barabara kuwa na mashimo makubwa yanayotokana na mvua hii. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.